Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.
Wito umetolewa kwa wabunifu, wamiliki wa viwanda vidogo pamoja na wananchi kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya viwanda kitaifa yatakayofanyika mkoani Njombe hapo Oktoba 23 mwaka huu, yatakayosimamiwa na shirika la viwanda vidogo hapa nchini SIDO. Mkurugenzi mkuu wa SIDO Profesa Sylvester Mpanduji akizungumza na vyombo vya habari mkoani Njombe amezungumzia maadhimisho yatakayofanyika kitaifa mkoani hapa.
Ujio wa maonyesho kama haya itakuwa ni fursa kubwa sana kwa vijana kama hao, kwa sababu katika maonyesho hayo watakutana na wazalishaji wengine wa teknolojia ambao wanaweza wakabadilishana nao mawazo. Lakini kikubwa kingine, kutakuwa na taasisi mbalimbali ambazo zitashiriki katika maonyesho yale, na katika hizo taasisi zitakuwa ni mahususi katika kuhakikisha kwamba ili uanzishe kiwanda ni jinsi gani, hatua gani ambazo unaweza kuzifikia.
Tunajipanga kuweka hamasa mbalimbali. Kwa mfano kama nilivyoongea mwanzo, tayari huko vijijini, kwa mfano juzi tulifanya tukio Utalingolo kwenye kata kutoa mafunzo kwa wajasiriamali ya kuwaamsha kwamba kutakuwa kuna maonyesho. Kwa hiyo mnapoleta vitu, mlete vitu ambavyo vitakuwa vinaleta ari ambayo watu mnaweza mkasaidiwa. Lakini tutakuwa na matukio kama jogging, tutakuwa na matukio mengi sana. Kwa hiyo naomba tu wananchi wa Njombe muwe tayari. Tumeshapata hili jambo, hili jambo lazima tulipokee kwa nguvu zote na kwa shamra shamra. Na pia wananchi muanze kujisajili kwa maafisa biashara wenu. Wale ambao wangependa kushiriki kwenye maonyesho haya, muanze kujisajili mara moja kuanzia tarehe 2, kwa maana kuanzia kesho Ijumaa muanze kujisajili ili muweze kujulikana ni wangapi ambao mnaanza na mnategemewa kushiriki. Tuanze na sisi wa ndani. Nitasikitika kama nitaona wananchi wanaojisajili wanatoka nchi za nje, wanatoka mikoa mingine, afu sisi wa Njombe tunakuwa bado hatujajisajili kwa wingi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe, mkuu wa wilaya ya Njombe Mheshimiwa Kissa Kasongwa amewataka wabunifu na wananchi kutoka mikoa yote hapa nchini kujitokeza kuonyesha bidhaa zao.
Katika maonyesho haya tunatarajia kuwa na wajasiriamali zaidi ya 800 kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar. Hali kadhalika tunatarajia kualika wajasiriamali wa nchi jirani ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi, Malawi na Zambia.
Naye meneja wa shirika la viwanda vidogo SIDO mkoa wa Njombe Mhandisi Isidori Kienze amezungumzia uhaba wa viwanda vya vifungashio huku akitangaza fursa zilizopo.
Lakini bado vile bidhaa zinazozalishwa na viwanda vilivyoongezwa thamani, mfano asali, ungalishe, siagi za karanga na kadhalika, mikate na nini. Tunajua hata vifungashio vya mikate tunaagiza kutoka Dar es Salaam, tunaagiza kutoka Moshi na maeneo mengine. Niseme tu hii bado ni fursa na watu wetu wanaweza kaingia kwenye eneo hilo. Wajasiriamali ni wengi, maana wajasiriamali wapo wenye viwanda, wapo wafanyabiashara tu wa moja kwa moja, lakini tukisema viwanda vikubwa na vidogo viko kwenye takriban 600 na kitu kwa mkoa wetu wa Njombe, lakini vikubwa kabisa ambavyo vinaajiri watu vyenye mitaji inayo au vyenye watu ambao wanazidi watu 100 viko vichache na havizidi vitano, lakini kuna vya kati na vidogo ambavyo vidogo huwa vinaishia milioni 200 na vya kati vinaishia milioni 800, lakini vikubwa ni vyote vinavyozidi milioni 800 kuendelea au vinavyoweza kuajiri watu kuanzia 100 na kuendelea. Kwa hiyo viko 600 na kitu.
Swali langu mimi kuhusiana
Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba Wananjombe lakini na Watanzania kwa ujumla tushirikiane, kwa sababu maandalizi yatahitaji ushirikishaji wa taasisi na wananchi mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo Yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.